Tangu serikali ianze hii kazi yake na ianze uongozi na utawala, mimi siwezi kusema kuna chochote serikali imefanya. Kazi kubwa serikali imefanya ni kukopa na uongo na kutoa kodi, kutoza watu kodi.
Na uongo.
Hakuna kazi tunaweza kusema kwa hakika serikali imefanya hii na ile na tumeona. Haya mambo yote hakuna chochote inacholeta, kwa sababu wanaongoza na uongo, na uongo hautatusaidia. Hatusemi si Wakenya kama sisi, lakini tunasema ni Wakenya walio na uongo. Tunasema ni Wakenya wanaongoza serikali na wanaongoza serikali iliyobeba uongo kwa mwananchi, na mwananchi anazidi kuumia.
Kweli kabisa sisi kama watu wa Mount Kenya tunasema hata serikali imechelewa kupunguza hii gharama ya maisha. Wakenya wameumia kabisa. Watu siku hizi hata hawawezi kula chakula mara tatu kwa siku. Kwa hivyo tunauliza serikali iweze kutoa ushuru hiyo ambayo imeongezea kwa mafuta na bidhaa, na pia iweze kuondoa ushuru kwa mambo ya exports, na mambo zile bidhaa zote zinatumika na mkulima, ndivyo gharama ya maisha ishuke, kwa sababu saa hii gharama ya maisha iko juu sana na Wakenya hawawezi wakaweza kukimu maisha yao. Zile bidhaa ambazo zinatoka Mlima Kenya kama kahawa, majani chai, hiyo yote maziwa, makadamia, hiyo yote serikali hii iliahidi ya kwamba itatafuta soko na tumeona wameshindwa. Tumewapatia hiyo muda yote, wameshindwa. Wakulima wetu wanaumia. Sasa tunaambia serikali hivi, kama imeshindwa na hii kazi, iweze kupeana hiyo kazi kwa wengine, ama iruhusu wakulima sasa wajitokee nje wakajitafutie soko, ama tutoe hii mazao yetu hapa tunavuna tunaenda kuuzia nchi nyingine, kwa sababu hii nchi yetu ni kama watu wa Mount Kenya wao sio wa Kenya tena, tumewekwa kando, tunauawa kiuchumi, na hiyo hatutaruhusu iendelee kutendeka kwa watu wetu.
Say that this forum has no issue with the infightings. We are calling upon our members of parliament, our governor, and whoever is from Mount Kenya. We work as a team. We have no issue with the leaders who have been elected. But one thing is that when they are not saying what is right, when they are not telling the Wanjiku what is right of Kiambu, that is why we are here to make sure that whatever we are saying is the truth and the pure truth for what is happening within our nation.